Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa Tossy Media Channel, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia ambacho kinakuja kwako kila wiki kutoka hapa Tossy Media Channel. Na leo upo nami Baraka Tossy ambaye nitakuwa pamoja nawe katika kuangazia somo letu katika juma hili, japo tu kwa mtupu wa macho, ambalo Mungu kupitia mwandishi amehitaji tujifunze. Somo letu katika juma hili lina kichwa kinachosema kujiwekea hazina mbinguni. Kujiwekea hazina mbinguni. Somo letu ni somo la 6, na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika juma hili lililopita, na katika juma hili linaloanza tunaomba uwezo katuwezesha tuweze tukaelewa ni nini ambacho unahitaji sisi tujifunze. Fungua mioyo yetu, tutumie kama unavyohitaji katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Na ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukwambia kwamba kichwa cha somo letu katika juma hili kinasema kujiwekea hazina mbinguni. Na fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Marko 8 fungu la 36. Nalo limeandikwa, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Hilo ndilo fungu letu kuu katika juma hili. Lakini Yesu katika kitabu cha Mathayo 6 fungu la 19 hadi 20 alituasa juu ya mahali pa kuweka akiba. Ukisoma katika kitabu hicho Mathayo 6 fungu la 19 na 20, anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu vyaharibupo, na walevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Haleluya. Mbinguni ni sehemu ambayo wezi hawaibi. Watu wengi tumekuwa tukilalamika kwamba tunaibiwa vifaa, tunaibiwa mali, haya yote ambayo yapo katika dunia hii, tunaambiwa kwamba mbinguni hayo mambo hayapo, na tunasiiwa, tunashauriwa kwamba ni vema tukaweka akiba yetu mbinguni. Lakini tunawezaje kuweka akiba yetu mbinguni? Hilo ni swali ambalo mimi na wewe hatuna budi kujiuliza kwamba tunawezaje kuweka akiba yetu mbinguni. Labda tuangalie mifano kadha wa kadha, na hiyo ndiyo ambayo tutapitia katika juma hili zima, tukiangalia watu ambao waliweka hazina zao mbinguni. Lakini pia tutaangalia watu ambao walianza kwa kushindwa, lakini baadaye walimaliza kwa kushinda na waliweka akiba zao mbinguni. Kuna Nuhu, lakini pia kuna Abrahamu, lakini pia kuna Musa. Hawa wote tunaona waliweka hazina zao mbinguni. Lakini kuna watu ambao walianza kwa kushindwa, lakini walimaliza kwa kushinda vizuri kabisa. Wa kwanza ni Lutu, lakini mwingine ni Yakobo. Hawa wote tutawaangalia vizuri kinaga naga katika juma hili, tukiangalia ni namna gani hawa ni mifano bora kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutunza hazina zetu mbinguni. Hebu tuanze na Nuhu. Huyu Nuhu aliamini visivyoaminika. Nuhu aliamini visivyoaminika. Na katika lesoni ya Kiswahili kuna kichwa kinasema Nuhu alipata neema. Nuhu alipata neema. Lakini Nuhu huyu aliamini vitu visivyoaminika. Kwa fikra za kawaida, kwa akili ya kawaida, ni ngumu sana kuamini kile ambacho Nuhu alipata kukiamini. Tuangalie nini ambacho Mungu alimwambia Nuhu katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6 fungu la 17. Mwanzo 6 fungu la 17 tunaona maneno ambayo Mungu anamwambia Musa, naye Musa anayaamini. Neno la Mungu linasema, natazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu, kila kilichoko duniani kitakufa.
Hili ni neno ambalo Nuhu anaambiwa. Nuhu anaambiwa. Lakini unaweza ukadhani ni namna rahisi rahisi tu. Labda nikwambie kwamba Nuhu aliamini kile kitu kisichokuwa kinawezekana au kitu kisichokuwa hakijawahi kutokea. Labda tuangalie katika kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 6. Neno la Mungu linasema, ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Kumbe ukungu ndio uliokuwa unatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Kwa maana nyingine ni kwamba katika kipindi hicho tangu uumbaji wa dunia mpaka kipindi cha Nuhu, mvua ilikuwa haijawahi kunyesha. Mvua ilikuwa haijawahi kabisa kunyesha. Lakini Nuhu, jambo la ajabu ni kwamba alimtii Mungu. Alimtii Mungu. Lakini cha kwanza ni kwamba aliamini visivyoaminika. Na cha pili tunaona Nuhu katika kuamini visivyoaminika anamtii. Anamtii kwa kufanyaje? Tunamwona Nuhu anatumia muda wake mwingi kuhubiri, lakini pia kujenga. Anajitoa wakfu mali zake, lakini nguvu yake, familia yake, kila kitu anakitoa kikamilifu kwamba kitumike kwa ajili ya Mungu. Huu ni mfano kwetu kabisa kwamba yatupasa tutoe mali zetu, tutoe nguvu zetu zitumike kwa ajili ya Mungu. Lakini hebu tuangalie mtu mwingine, Ibrahim, Abraham. Abraham aliyemtii Mungu kwa imani. Abraham aliyemtii Mungu kwa imani. Abraham ambaye ni baba wa imani. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania, moja ya vitabu ambavyo ninavipenda sana, nadhani hii ni chapter ambayo ninaipenda sana, ambayo inaeleza watu mbalimbali wa imani, na kuna waimbaji fulani ambao wakasema orodha bado haijakamilika, kwamba kama Biblia ingeandikwa leo, basi huenda wewe ndugu mpenzi mtazamaji ungeandikwa mle pia, kama hawa wengine ambao wameandikwa. Yawezekana, lakini tunaambiwa kwamba hata sasa kuna watu ambao wana imani na wanaamini sana, wanamwamini Mungu vizuri kabisa, kwamba orodha kama ingeandikwa leo, basi bila shaka hata wao wangeandikwa. Sasa tuangalie katika kitabu hiki cha Waebrania 11 fungu la 8 ambalo linatueleza juu ya huyu Abraham, baba wa imani. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Yaani Ibrahimu anaondoka baada ya kusikia sauti ya Mungu, anaenda asijue aendako. Fikiria pale katika familia yako, umeamka tu unawaambia watu, jamani tunaondoka, tunatakiwa tuende sehemu. Hata unakotakiwa kwenda haukufahamu wewe mwenyewe. Watu wako, watu wa karibu yako watakuona wewe umekuwa kichaa. Lakini Ibrahim alitambua ni nani ambaye amemwagiza. Kwa imani Ibrahim alifata, alitii, alimwamini Mungu bila shuruti. Musa naye ni mfano mwingine ambao hatuna budi kuiga. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania, hiki kitabu ambacho nimekueleza kwamba ninakipenda sana, Waebrania 11 fungu la 24 na 25, neno la Mungu linasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Mara nyingi tunaingia katika mtego wa dhambi na tunaona kwamba hakuna namna ya kuchomoka. Labda nikusimulie kwamba Musa huyu hakuwa kwamba ni mtu wa kawaida. Alikuwa ni mtu ambaye amelelewa katika familia ya kifalme kabisa. Fikiria upo katika ikulu, unaamua kuacha ikulu na kuja huku chini kabisa katika familia maskini kabisa, unakuja kuishi. Ndivyo Musa alivyoamua.
Na Musa tunaona mfano wake unafanana kabisa na namna Yesu alivyoshuka mbinguni, akaacha utukufu ule akashuka hapa duniani. Vivyo hivyo hata sisi tunaweza tukaiacha dhambi na tukamwelekea Mungu na tukafanya yale ambayo Mungu anahitaji tuyafanye katika maisha yetu. Lakini hebu tuangalie, kuna watu kadhaa hapa ambao wao walianza kwa kushindwa, lakini hatimaye wameandikwa katika Biblia kwamba ni washindi, jambo ambalo ni la ajabu kuashiria kwamba hata mimi na wewe ambao kila siku mwovu shetani anatuangusha katika dhambi, tunaweza tukaamka na kuwa washindi. Haleluya. Katika kitabu cha Mwanzo 13 fungu la 12. Mwanzo 13 fungu la 10. Abraham akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Lutu alikaa katika bonde zuri na alichagua sehemu nzuri pale ambapo Ibrahim na Lutu waliamua kutengana kutokana na kwamba wafanyakazi au wachungaji wa Lutu na Abraham walikuwa wakigombana, na njia pekee ilikuwa ni kutengana. Lutu alielekea katika eneo ambalo lilikuwa zuri, lakini akajiongeza akajiongeza mpaka mji ambao ulikuwa ni mji mchafu, mji uliokuwa na uovu sana. Tunamuona Lutu baadaye anakuja kuokolewa na malaika wa Mungu. Wanakuja kumwokoa kwa sababu ya ukarimu wake na kutokana na wema wake ambao alikuwa nao. Haya yote yanadhihirisha kwamba hata sisi yawezekana tumesimama sehemu ambayo sio sahihi. Tumechagua chaguzi ambazo si njema sana katika maisha yetu. Mungu anatusihi kwamba tunaweza tukatoka huko na akatuokoa, akatuweka sehemu salama. Lutu alitamani sana kupata yale mambo mazuri ya dunia hii. Alitamani kupata hazina nyingi nzuri za kidunia, lakini alisahau namna ya kujiweka katika utakatifu. Wengi sana huwa tunaamua kuchagua mahali ambapo huwa ni pazuri kwa macho, lakini katika macho ya kiroho huwa panakuwa ni hatari kubwa sana. Fikiria eneo ambalo watoto wako wanasoma, fikiria eneo ambalo unafanyia kazi. Je, ni salama sana kwa afya yako ya kiroho? Kama sivyo, basi muombe Mungu akuwezeshe kufanya chaguzi sahihi katika maisha yako. Lakini mtu mwingine ambaye natamani tumwangalie ni Ibrahim. Ibrahim ni mtu ambaye alikuwa akitamani kupata baraka. Yeye alitamani kupata mambo mazuri ya Mungu. Lakini jambo moja baya ambalo alilifanya ni kupata baraka kwa namna isiyokuwa sahihi. Tunaona kabisa katika kisa cha Yakobo, naamini kila mtu anakifahamu hicho, kwamba aliamua kumuuzia chakula kaka yake cha dengu, lakini na kuchukua uzaliwa wake wa kwanza. Lakini cha ajabu zaidi tunakuja kuona anaamua kuziba baraka za kaka yake kwa namna isiyokuwa namna ya kushangaza kabisa. Anavaa ngozi kama mama yake alivyomsukuma kufanya hivyo. Ndivyo ambavyo watu wengi tunatamani kupata haki, lakini haki zetu tunazozitamani tunapambana kuzipata kwa namna ambayo si sahihi. Basi muda huu ni kusihi kabisa ndugu yangu kwamba amua kuweka hazina yako mbinguni. Natamani tusome nukuu hapa, nukuu fupi kutoka katika kitabu cha Patriarchs and Prophets, ukurasa wa 246. Neno la Mungu linasema, tunapoishi maisha yetu nyakati fulani tunajaribiwa kuelekea katika kutafuta mali na starehe. Inahitaji imani imara kujizoeza kuyapinga majaribu ya anasa au starehe za ghafla. Ikulu ya Farao yenye fahari na kiti cha enzi cha mfalme yule Vilidhihirishwa kama ushawishi kwa Musa, lakini alijua kwamba anasa za dhambi zinazowafanya watu kumsahau Mungu zilikuwa katika nyua za fahari za ikulu hiyo. Ndugu yangu, amua leo kuweka hazina yako mbinguni na si hapa duniani. Mungu akubariki. Huu ndio mwisho wa somo letu, na kabla hatujafunga tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Tazama, umetuongoza tangu mwanzo hata mwisho. Baba, tuwezeshe tuweke hazina zetu mbinguni. Tunaamini utadumu kuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu, amina. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa unabarikiwa na hivi vipindi, hakikisha una like, una comment na kusubscribe, pia kushare, kuhakikisha kwamba watu wengine wanabarikiwa na baraka hizi. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Ulikuwa nami Baraka Tossy.